Lazima utavurugika. Sasa huo tutaki upotee huu, tunaulinda kama ule mtu wa talanta moja, yeye alihakikisha ameulinda uzima, ameilinda afya aliyopokea kwenye ibada, ameilinda. Ni kupiga tukimiminika na kuilinda afya, kuulinda uzima ikimiminika. Sasa hayo maisha, ikitokea kiongozi kaondoka, hamna mtu anaendelea.
Kweli.
Unajua ni wazee miminika tu basi, na kusema tulihitaji kuabudu kuanzia saa 1 hadi saa 3. Ndio hao unakuta Pentekosti, huyo mama yako nani anakwambia kipindi hicho kanisa inaingia ingia. Ndio hayo yanabaki, ndio hayo yanabaki, yanabaki, kwa sababu lazima tutafute kuzalisha, tutafute kuwa faida.
Amen.
Hebu endelea kumsoma.
Mstari wa 16.
Anasema
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda
yule aliyopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara,
akafanya biashara, nazo akachuma faida talanta nyingine 5.
nazo akachuma faida talanta zingine 5.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Vile vile na wale mwenye mbili, yeye naye yaani haijalishi una ushuhuda wa aina gani, haijalishi una ushuhuda wa aina gani, hakuna ushuhuda ulionao hawezi kuzalisha, hakuna. Usije kusema wa mtumishi yeye alikuwa mlevi, Adonai alikuwa mteja. Ndio maana kuna wengine wana 5, kuna wengine wana 2, kuna wengine wana 1.
Amen.
Wote tuliokaa hapa tumesaidika. Hakuna ambaye yuko hapa hajasaidika. Hakuna. Hakuna.
Amen.
Hakuna. Hakuna. Hata kama ulizaliwa kwenye familia ya kilokole, ulipofika hapo ndipo ulibadilika, umesaidika. Umesaidika. Umesaidika.
Kweli.
Kuna kipande umesaidika. Sasa nimekwambia Mungu ni mjasiriamali. Mungu ni mfanya biashara. Mungu ni Mungu anayetufundisha tupate faida, lakini naye anataka faida.
Amen.
Naye anataka faida. Endelea kusoma.
Mstari wa 18. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaipita fedha ya bwana wake.
Yule aliyopokea moja alikwenda, hana makuu, haitaki mambo sio kushuhudia, kujishusha. Hana makuu. Yeye ni mpole. Yeye ni mpole. Hana makuu. Sasa ukiishi maisha yako kuanguka watu washtuki.
Wow.
Ukiishi maisha hayo kwa ndo hicho, kuna wakati alizungumza pata kwamba watu wapole kuona imetokea mimba usishtuke,
Sio ajabu.
kwa sababu imani lazima ikufanye mcharuko. Imani lazima ikufanye mcharuko,
Amen.
sio ile ndio hiyo ikaongelewa mimba. Ndio maana nikakwambia pasa anatujua
Kweli.
sababu hiyo swala la kusema watu wapole tutachoshuhudia ni mimba, kwa hiyo haikupita hata wiki moja, haikupita wiki moja,
Jina la babake.
tayari kalala na mwanaume mahali fulani, ameteleza,
Eh. Nesi wa Igawilo.
imeenda tayari mimba nayo. Kwa sisi tunajiona kawaida, lakini pasa anatumia darubini kutuona.
Kweli.
Unajua utofauti wa darubini na kawaida. Darubini kuna kitu, kawaida kuna kitu unaweza usikione hapa, lakini darubini ina uwezo wa kuona.
Ina zoom.
Ina uwezo wa kuona, yani ina uwezo wa kuona tu kabisa Gwakisa baada ya miaka 2 kwa mwelekeo wake atatokea hapa.
Zamani sana, zamani sana.
Amen.
Akasema, ndugu, usipojipanga huyu mke wako atakuja kuwa vizuri sana kiroho kuliko wewe. Zamani sana. Mimi nikasema hiyo ndo safi sasa, awe mbele, aendelee tu mbele, aendelee mbele, mimi nitaendelea kupiga mbio taratibu nyuma.
Unawatanguliza wengine.
Lakini kweli ikaenda ile hali katikati hapo ikaenda kweli ikawa hivyo, kweli ikawa hivyo kipindi cha kina Mwailolo, kweli ikawa hivyo,
Akakalishwa na Mwailolo mtumishi.
kweli ikawa hivyo.
Darubini ikaona.
Naongelea kwamba sisi hatujajificha.